Yeah, tunaweza kuendelea.
Yeah, cha kwanza ni swali langu la kwanza ni unataka technical questions au unataka like the normal ones?
Anything, anything you can.
Okay. Ko kuna kitu ambacho jana niliona umesema TikTok kuhusiana na your charts being too clean. Like kuna I don't know it's a indicator kitu kama iko ulisema.
Mm.
Yeah, I needed to know more about it. Yeah. Maana sasa hivi niko kwenye notes zako, niko kwenye advanced lakini niko part 2.
Okay, so lesson 12, yeah?
Yeah, hiyo ni lesson 12. Kwa hiyo I'm keeping up. Nataka nimalize haraka haraka kwa sababu vitu vingi sio vipya, you know?
Yeah.
Kwa nataka tu nimalize alafu tuendelee. Sasa I don't know what's next after nikimaliza all the 20 sessions, maana bado sessions chache tu.
Hizo 20 session hauwezi kumaliza chap kwa sababu that's the place ambayo kwenye lesson moja utahitaji clarification and stuff. And huku mwanzoni kwenye basic sawa, kwa sababu tayari you have been in the industry, kwa hiyo taarifa nyingi sio ngeni sana, lakini hapo kwenye advanced hapo I just wish you go for one lesson per day, take notes, iangalie mara ya kwanza, iangalie mara ya kwanza kama music video, mara ya pili chukua karatasi una note pembeni, yeah.
I have a notebook kabisa.
Yeah, note, ifanyie iweke kwenye notebook alafu note vitu vya msingi ambavyo ndo umevisikia kwa mara ya kwanza. Let's say kama umesikia maybe imetamkwa break of the structure ndo unaisikia kwa mara ya kwanza note. Vitu vyote ambavyo unavisikia for the first time note pembeni, alafu urudie tena kuiangalia mara ya tatu. Mara ya tatu sasa like unaanza sasa kuuliza like kuna kitu fulani kimeongelewa then haujapata a clear picture au the clear concept, then hapo ndo unaweza ukafanya hivyo. So go through kwenye advanced skills kwa sababu when you want to find the trading edge, hilo ndio eneo lake na you need to be a little bit more serious hapo. I know kwa kwenye trading psychology ni sehemu ambayo na yenyewe inataka energy kubwa zaidi, lakini kwenye hichi kitu cha technical ni kuelewa na kuimplement.
Kweli.
Psychology ni vita ambao unapigana kati yako na nafsi yako ya ndani. Kwa hiyo kidogo mtu, yani it takes time, mtu atarudia kufanya mistakes, lakini kwenye technical ni understanding, implement, understanding, implement. Kwa hiyo as long as unaelewa, as long as unaelewa, there is a great probability ikawa sio issue ngumu sana. Kwa hapo ni sehemu ambayo unahitaji mtu a make sure yani anakuwa yuko very very serious.
Okay.
Alafu about the clean chart ni utaona tu the way ambavyo utakuwa tuna map and all those stuff.
Nakumbuka.
Kwa sababu gani the clean chart sisi tunatumia price action kama hapa chart yangu ambavyo unaiona ya
Yeah, naiona.
I read every candle. Kuna some mfano kuna hii unaona hii green, this is engulfing candle. This green, this is engulfing candle. Hii ni bullish engulfing, this red one are red engulfing. Okay, these are red engulfing. Kwa hiyo sasa like every mfano kama kuna hii engulfing imetokea hapa lakini market imeshindwa, I mean the script imeshindwa kuitambua kama hii ni engulfing. Kwa hiyo kuna hii ambayo of course ni engulfing, utaiona, uta understand and everything. Kwenye price action kila candle inavyofunga it gives you a meaning. Yani hizi sio tu bars ambazo they just open and close coincidentally. Everything, like every information that the market print, it carry a meaning. Kwa sisi as a price action traders we want to lead the price based na kitu ambacho kinafanya. Mfano hapa why at this area ni kwamba this area nilikuwa nimeliita kama sehemu ya bulls initiation, si ndio? Before tulikuwa tuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9, the opposite candlestick ikatokea hapa. Okay? Baada ya hizi candlestick zote za price kwenda juu, opposite candlestick ikaja ikatokea hapa. After the opposite candlestick happen, I mark this area. Okay? And the bulls wakaenda tena, the opposite candlestick ikaja ikatokea hapa, ikaja kuishia hapa.
We mark again this area. Okay. Baada ya hapo bulls tena ndo wakaendelea na movement. Kwa bulls, of course bears wakaja hapa. Hii opposite candlestick ilivyotokea, tunaona kulikuwa kuna hii another pia bearish candlestick ambayo ilikuwa imeishia hapa. Lakini sasa if you want to measure this area, this area ambayo two opposite candlesticks zilikuwa zimetokea, ndo hii ambapo tupo sasa hivi. Umeshaelewa? Kwa hiyo it's not kwamba sijui kuna kitu kwamba sijui tunatumia sijui indicator fulani tunafanya nini, no. It's every information ambayo the price itajaribu ku provide in market, sisi we want to use it on advantage to understand what is going on.
Fanya
Kwa hiyo why the opposite candlestick is happened sasa hivi ndo vitu ambavyo huko kwenye technical utakuja kuvielewa au kuvisoma, okay?
Kuviona.
Lakini the meaning ni kwamba the more you keep your chart clean, it help to see the chart with your naked eyes, kwa sababu kunakuwa hakuna tool nyingine. Hizi tools zote unazoziona hapa ni mimi ndo naziweka. Hii equilibrium, it's just a move from here up to here, kwa hiyo nime price above is a premium, below is a discount area. Ndio maana when the price comes here Yeah.
Discount area.
Hii hapa ni break of the structure kwamba the latest high ilikuwa hii hapa, price imeweza kusurpass, imetafuta the new high, kwa hiyo nimekuja nimeiweka. This is the place ambao bulls wali initiate demands au wali initiate transactions za kubuy, tukapata the engulfing, then the price goes up. Kwa hiyo everything ambayo unaiona kwenye chart ni kitu ambayo nimeimap mimi, na unawezaje kufika huku? Ndo hapo sasa kwenye hiyo advanced skills area.
Okay. Hapo nimekuelewa sana.
Kwa hiyo it's very important to have a very clean chart kwa sababu hiyo ndio itakusaidia kuweza kuunderstand whatever is going on. Yeah.
Okay, hapo kwenye technicals hapo nimekuelewa ko about that. Lakini vile vile kuna kitu ambacho nilikuwa kule kwenye basic nilikuwa sijakielewa. Mimi I never paid much attention kwenye mambo ya brokers na hedging na kusimamia risk, mambo kama hayo. Sera, kuna kitu ulisema kitu cha sera za hedging, ila ukiachana tu na hivyo, kuna ile broker placing a margin against you kwenye ulisema kuna broker aina mbili, kuna A broker na B broker. Kama unakumbuka like kwenye notes ya ambao ukasema kuna mmoja ambaye ana trade against you na kuna mwingine ambaye anataka usucceed ambao ni A broker, si ndio?
Yeah.
Sasa kwenye B broker ukaniambia kwamba kuna, ukasema kutokana na notes kwamba kuna sometimes anaweza aka place trade against you, yani kuna ile thing kwamba inabidi wewe ulose yeye apate hela. I never understand that, yani nimeshindwa kuelewa how does that really work.
Ah, okay.
Pamoja na ile spread, lakini how is it kwamba wewe ukilose kwamba anaongeza spread au yani pale nilikwama.
Ah, okay. Tunakifahamu kwamba broker anachokifanya ni mtu wa kati ambao anaenda kutafuta the nice value in the market, in the market.
Provider.
Anakuja kuprovide kwa wewe, then anaongeza markup, tunaita markup kiasi kidogo ambacho hiyo markup huwa tunaita spread, si ndio?
Yeah.
Sasa tuna broker aina mbili, A broker pamoja na B broker. A broker tunaita non dealing desk. Okay? Non dealing desk. Alafu B broker hawa tunaita dealing desk.
Sawa.
Dealing desk. Kwa hiyo ina maana kwamba non dealing desk yeye anachokifanya is a regular kama ambavyo tumejifunza, anaenda anatafuta the best price, anakuja anakuwekea kwenye platform yake, unaingia kwa ile price. Okay?
Mhm.
Alafu dealing desk ni kwamba client wake wote anakuwa anaona kwenye dashboard. Kama tumeingia hapa, kama tumeingia this region hapa kulingana na hii engulfing ya anajua tu kabisa a lot of these people watakuwa wameweka 5 or 2 to 5 pips below the end of that. Umeona kama hapa pana 5 pips stop losses zilikuwa ziko hapa.
Kama stop kama
Kwa hiyo in the market you may not see, yani inaonekana the next candlestick ilikuwa ni hii hapa, lakini dealing desk anaangalia, okay, if these people they are going to be right in this kind of a transaction kwamba market itaenda juu, it means they are going to make profits, okay? They're going to make a profit according to this move, lakini they are very correct in terms of technical, okay? So kinachotokea, it will come a certain types of candlestick, yeah. Try He will initiate a certain types of candlestick ambayo it will just look for you, yani itaonekana tu kwenye dashboard yenu nyinyi ambao mnamtumia huyo broker. Au sometimes you see, yeah, like the price iko hapa, ukaona tu kuna wick imekuja imefanya vipap, imerudi hapa, umeona? Baada ya kurudi hapa and then the price inaendelea. Ukirudi kwenye trading view unaona tu kwamba market ili open hapa ikarudi na kawick kafupi then ikaenda, lakini ukienda kwenye ile MetaTrader 4 au MetaTrader 5 ambayo ni platform ya broker, unaona hii wick ilikuja mpaka huku chini alafu ikarudi tena hapa.
Broker. Imeshuka mpaka chini.
So in a history of the market itaonekana tu the opening price ilikuwa hapa, the wick ilikuwa hapa, lakini wick ya that broker ilikuja mpaka huku chini ikarudi hapa na ikaenda hapa. Kwa the dealing desk ni kwamba anaangalia kwenye dashboard and they want to make profit when you lose.
Ikapanda.
Sasa hawezi kufanya kwenye trade zote, hawezi kufanya kwenye trade zote because that will bring a bad, lakini yeye pia ana target yake. Kwa mfano anaona okay, hii trade wameingia watu wengi, hii I can get maybe 5 million per this trade kulingana na namba watu walioingia, anakuja kuwa stop out and then the price inaenda kule ambako.
Manipulation. Inaenda. Okay, sasa now my real question is how is it, yani ni kwamba mkilose anapata hela nyingi kivipi? Kwamba spread inakuwa kubwa, yani that's what I'm trying to understand. Najua it's very not important.
In case, in case In case wewe uka trade and then uka trade yako ika hit stop loss, kinachotokea ni nini? Hela inapungua kwenye akaunti yako, si ndio?
Eh, sawa. Ehe.
Yes, no, that's how ana make money kwa sababu wewe unatumia platform yake, si ndio?
Ah, okay. Sawa, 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 sawa. Nishakuelewa. Nishakuelewa basi. That's understood. Okay. This was that simple. Okay, hapo nimekuelewa. Lakini another thing ambayo nilitaka nikuulize ni kwamba broker huku at least ungetupa mwangaza kwenye zile notes, at least examples za brokers ambao either ni A brokers na B brokers, au wewe ndo utaki kufanya hicho kitu, like utaki kujiinvolve na brokers businesses.
Yeah, mimi I really appreciate other people businesses. Kwa hiyo mimi nafikiri kazi yangu tu ni kukwambia A brokers wapoje, wanafanyaje, kuna characteristics gani na behavior gani kwenye A broker na kwenye B broker kuna characteristics gani na yeah, and mimi I don't give someone fish. Kwa hiyo nimekupa tu hizo nyavu na namna ya kuweza kwenda kuna nini, how you fish, how you fish and how you do hivyo, kwa sababu I can't just I mean spoon feeding you everything.
Kapambane. Yeah, unajua kwa nini ni kwa sababu ni ngumu. Unajua it's very hard to identify kama huyu broker ni legit au not legit, you know?
It's very it's very easy. You can yani you can learn that. You can learn that. Na wana pale nilikuwa unaweza ukapita kwenye nani zao ukaangalia wapi wamekuwa registered, wapi nini.
License. Nimeona pale ulivyokuwa unasema license zao kwamba watu walikuwa registered UK, Australia, ulisema Cyprus vile vile, zile accounts zao, lakini ukasema vile offshore accounts sio nzuri. Kwao nilikupata, I understood you. Sema I was like, ah, still unajua broker ni wengi, but anyways hapo nimekupata. So I had such questions ambazo ni technical, lakini mimi swala ambalo halikuwa much technical, la kwanza ilikuwa ni kwamba una plan zozote za kuwa hata na maybe an elite team, yani like kateam kako hata kama ni kadogo, maybe 10 people ambao you're planning to like deal with them, yani ile kwamba nyie nakula na nyie sahani moja in a way that uweze kubuild, yani ku really kuwa na impact, yeah, that's
Yeah, I'm looking forward to that, lakini in order kufanya hivyo kuna some foundation ambazo lazima nizi create kwanza. Kwa hiyo hiyo ni information ambayo I don't want to disclose very early kwa sababu when I said kwamba sasa hivi nafundisha watu tofauti tofauti ya na through kufundishwa kuna character mbalimbali naziona kwenye my client au wanafunzi wangu. Kwa hiyo kulingana na the way mtu ambavyo ana participate, anavyokuwa yuko committed, the passion na everything, kuna character binafsi ambazo mimi naziona okay, with a certain kind of kitu nachotaka kukifanya, Huyu mtu ana align very well na my type of trading na aina ya mentality ambayo iko nayo and everything. Okay.
Okay, then what's your mentality? Like, what's the personality you're looking at? Labda niulize tu.
Mimi I like to observe na yani kama I want to recruit you, I don't want to tell you kwamba na kurecruit wewe kwa sababu vitu unavyoviangalia ni moja mbili tatu, kwa sababu it's very easy for a person to play with that script.
For you. To fake. Yeah.
Kwa nataka mtu awe himself or herself, then mimi nitajua okay, kulingana na personality yake and everything anazozifanya itakuwa hivi. I know kuna watu pengine wanatamani kufanya kazi na mimi, kwa hiyo anaweza aka betray akabetray personality kwa sababu anataka kufit in kwenye zile criteria zangu.
Aka fake. Yeah. His own self.
Sasa ndio maana hiyo thing ya kuhire team au kuhire team au kuhire crew sio kitu ambayo na disclose kwa sababu they want me to observe and then the person ambaye naona huyu kuna vitu ambavyo naweza nikafanya naye, naweza tu nikam approach, "Do you think this idea can work for me and you and kwenye kitu moja mbili tatu?" Kama na yeye pia ana plan zake nyingine, it's okay, lakini kama ataona we are good to do something, then huyo ndo mtu ambaye lakini so far I want the people to learn, to understand, to be independent for themselves.
Tunaingia.
Like next mtu akishakuwa amepata training, ameiva, amekuwa the good trader, amekuwa the best trader, kesho na kesho kutwa anaona, "Kevin, you have your own academy and you're doing your own moves, that is better than even working under me." Kwa hiyo I create someone to be independent. Hata muda ambao na create crew, it's not going to be kwamba okay, mimi sasa ndo my last day na nini. I recruit someone ambaye naona huyu ana add value hata mimi nisipokuwepo au bila mimi kuwepo ndo yeye afanye vitu.
Okay, sawa sawa. Hapo nimekupata, lakini also nimeangalia sijafika bado kwenye trading psychology kwenye notes huku like ile sija go deep, bado niko kwenye technical na sema kwamba niko advanced, hiyo part 12 niko kwenye advanced. Sasa my question is nimeangalia your kwenye nilikuuliza about copy trading, nikakuuliza vile vile kuhusiana na signals, kama unakumbuka, if you remember. But kwenye copy trading ukaniambia kwamba unagawana 70-30, right?
Yeah.
Sasa ukaja ukaniambia vile vile winning rate yako kwa mwezi ulisema ni, is it 10?
Yeah, maximum 10. Not even the win, I mean target yangu ni 10%.
10%. Kwa mfano mtu mwenye dola 1,000 ambaye huyo, lakini ni kwenye copy trading au ni kwenye everything?
Copy trading, yeah.
Kwa hiyo mtu mwenye 1000 ina maana ile 100 ambayo ile 100 mnagawana 70, I mean 30 70, si ndio?
Yeah.
Okay, sasa mi nilikuwa najiuliza kwa namna okay, kwa confidence ambao like it's a good strategy in terms of risk management, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini nikaa najiuliza hiyo si ni kwamba kwa mtu ambaye ana capital kubwa ndo inge work, kwa sababu nakumbuka kwenye ile podcast ulisema vile vile kwamba mfano kwa mtu mwenye dola 100, 500, ina maana 10% kwa mwezi ni bado ni kidogo, in reality of life, si ndio?
Na 10% sio kidogo kwa mwezi. Sio yani 10%.
Ah, no, najua kwamba kwa benki, kwa mfano ulisema, mfano nilikuelewa sana kwamba mfano ukiangalia benki kulipa hiyo hela for your whole year, na ikienda sana labda 12%, si ndio hivyo? You said something like that. I really do understand. Kwa hiyo ina maana still, ina maana in trading mtu anatakiwa awe na kiasi kikubwa cha capital kwa sababu ni biashara kama biashara nyingine, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa sababu ukifanya mfano 10% ya 500 ni kama $50 ambao sio guarantee vile vile, kwa sababu it's trading, anything can happen.
Yeah.
Sasa my question inakuja, ili mfano kwa wewe ukija kuwa na team, mfano mna target labda dola 100,000, will it not take very long to achieve your goal kwa that rate?
And there is nothing wrong with there's something to take long, kwa sababu during that period ambayo something it take long ina create character, ina build character and good habits. Kwa hiyo sionagi mtu akiniambia hichi kitu kinachukua muda kama it's a challenge.
Kwa sababu during that time, wakati hicho kitu kinachukua muda, there is a lot of thing you can learn mpaka hicho kitu kinakuwa kiko achieved.
No.
Na mi mtu akiniambia mbona hichi kitu kinachukua muda, my question is why unataka ki take short time, yani una haraka za kwenda wapi au where the hurries come from?
Yeah, that's true.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Hapo hapo nimekuelewa. Hapo like I got the point. Maana nilipiga math nikasema kama ni monthly, of course ni nyingi, lakini nikapiga hesabu kwamba like kwa mtu kama wewe kutokana na ulipotoka, right? I saw that mi nilikufeel sana kwa sababu nilikupitia kipindi kama cha kwako in a way. So I really related, yani really related. I understood what you went through. Not much, not at your capacity, but you know. Koo najua kwamba vile vile kuna ile tamaa ya come back, unajua ile comeback kwamba I want to come back and do it strong, yani kitu kama hiko, si unajua?
Yes, kuna different views au mentality ya comeback kulingana na mtu anavyoitafsiri. Yeah, mimi my comeback doesn't haihusiani na kuwin au kupoteza au kusema kwamba nataka sijui nitengeneze hela. Mi my comeback it always kwa sababu whatever the problem happens ili shake up some of my strength au vitu ambavyo nilikuwa naamini about myself. Kwa hiyo comeback yangu always it's a, to get that feeling ambayo itanipa, to have that feeling ambayo kwamba itanipa, okay, I can compete at top level again. That what my comeback is. It's not about winning or losing. Ni ile feeling ya mi kujiona, okay, I can compete at a top level again, na hiko ndo kitu ambacho I'm building. Ndo maana it's all about clarity, confidence and consistency. When you have that urge au age ya kusema kwamba ni yule person ambaye na compete at a top level again, chochote ambacho kinatokea baada ya pale ni by end product. If I'm a consistent kwenye top level of my game, ina maana to make money, to have reputation, to have certain things ambazo mtu mwingine anaweza akawa anazikimbilia, hizo zinakuwa by end product and I'm very not titled to that. Okay, leo tuka have a discussion, you just utakuwa una discover like, okay, this person is very smart or this person kuna the experience imemfanya awe hivi awe hivi, lakini I was not sitting down na kusema mimi I want to be smart au mimi I want nikiongea na mtu anione niko smart. Mimi nilisema tu I want to compete at top level again. Vitu ambavyo vitanisaidia ku compete at top level again vinahusisha discipline, vinahusisha knowledge, vinahusisha wisdom, vinahusisha the best part of myself. Hivi vitu naviacquire vipi? Kwa hiyo the moment ambapo na acquire vile vitu ili mimi niweze kucompete at top level again, ndo vinaleta hizo end product kwamba mtu unamwona, okay, now this guy is smart, this guy yuko hivi, this guy is brave, this guy is strong and stuff like that.
Results.
Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye nasema I want 1 million US dollar, I want nini na nini. Naamini kwenye kulingana na level ambayo nitakuwa na nipo at a certain times, by end product itakuwa dola 1,000, by end product itakuwa dola 10,000, by end product itakuwa dola milioni 1. Kwa hiyo by end product sio kitu ambacho nina control nacho. Hizo ukizungumzia kwenye swala la spiritual unaita tu ni baraka. Sometimes unaweza ukafanya kila kitu ambacho unahisi kiko sahihi na bado usipate, afu ukawa unaangalia watu wengine wanafanya kawaida tu alafu wanapata, hiyo kitu itakuumiza.
Yeah, kweli.
Lakini ukifocus, mfano kama wewe, like focus to be the top trader. Ndo maana kwenye notes huwa naandika beginner, watu wengi, traders wengi wanafanya mistake moja, lakini professional trader anafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo nataka mtu apate ile idea ya kwamba I want to be a professional trader. Ukishakaa kwenye professional trader atmosphere, profit, consistency, maisha yako na vitu vingine vyote vinakuwa by end product, kwa sababu akili yako tayari inafanya automatic, iko kwenye autopilot kwenye baadhi ya vitu. Yeah.
Ah, hapo mwanangu mimi nimekusoma, but one last question, hili la mwisho. Sasa kwa sisi ambao ndo tunaweza nikajiita tu beginner kwa sababu si nimekubali kushuka kwamba tunaanza upya. What's your plan with people like us? Najua tuko wengi, yani like naamini kabisa by now you have plenty of students na nini unawafundisha.
Yeah.
What's your plan with people like us? Yani,
Cha kwanza I want mtu ambaye amepita kwenye mikono yangu asifanye a lot of things ambazo other people they are doing wrong in the market in terms of mindset as a trader, unnecessary lifestyle chaos. Okay. Yeah, I really want watu ambao wamepita kwenye mikono yangu wachukue aina ya vitu ambavyo mimi I wish kuwa defined. Unazungumzia integrity, okay. Unazungumzia competence, okay. Unazungumzia efficiency. Kama hawa watu watafanya zaidi ya hichi ambacho nakifanya mimi, I'll be even very proud. Kuona integrity, the mindset, unnecessary chaos, competence, efficiency kwenye vile vitu wanavyovifanya.
Big time.
Kujenga ile mindset kwamba this is a business na inatakiwa kufanyika katika logic au pamoja katika plan moja mbili tatu na vitu kama hivyo.
Okay, sasa
Ndio maana as a Safari Forex nilisema first of all, kwanza I give the clarity to help person to have a full clear kitu gani ambacho anakifanya, realistic, not because mimi I want to get someone subscription au nini, no. Ndio maana I keep telling them before hata hujalipia, just make sure kwamba ni kitu gani ambacho unaenda kukutana nacho. Kwa beginners nilitoa ile trading awareness kwamba kuna vitu moja mbili tatu, fanya your own research, fanya nini na nini. Ukiona mimi ni mtu sahihi kwa ajili ya hivi, kwa ajili ya hii safari, then welcome. Lakini out there there is other people ambao unaona okay, kwa aina ya kitu unachokitaka
Mtu anafaa.
Magnetics hawezi kufeel pale, labda Amrisari, okay, au labda Sir Jeff ndo anaweza akafit hapo. It's very okay kufanya hivyo, okay, that's why I give that awareness. Alafu the other things ni confidence. Hizo ndo pillars. Clarity, cha pili ni confidence. So kwa nyie ambao tayari mmeshakuwa intermediate, mmeenda hapa, umeenda umejaribu pale, umeenda pale, the more ambavyo umelose au umepoteza kiasi fulani, sisi ni human being. Hata ukiwa strong kiasi gani, kuna baadhi matokeo yata shake to your confidence. Okay? Kwa the other thing ni I want to bring back that confidence.
Sana.
Na confidence inakuja sehemu gani? Ni pale ambapo unakijua kitu ambacho unakifanya. Na unajuaje kitu ambacho unakifanya, kuwa na right information, kufanya kuexecute at the right time na kuwa na routine ambayo kuna strategic ambayo unarudia kufanya kitu kimoja again and again and again. That's where the confidence is. Na mwisho sasa, hiyo ni consistency. Umeshapata clarity, umeelewa nini ambacho kinafanyika, how are you being consistent kwenye hiki kitu ambacho tunakifanya? Okay, unawezaje kuwa consistent? Kwa hiyo those are three pillars ambazo hivyo ndo vitu ambavyo watu wako chini yangu, I want them to, hiyo ndio target yangu, kuhakikisha kwamba hivi vitu vinakuwa engaged kwao.
Safi sana. Okay, hapo mwanangu, that's clear. Kwa my technical questions mimi niko sawa na my normal questions niko sawa, and I believe we'll keep on doing this hata on a weekly basis, sio lazima iwe every day, ila weekly basis unaweza ukaniambia labda nisome kwa wiki. Unajua weekly ingekuwa sawa sana if you're okay with it au if you have time or anytime you have time.
Sawa, uko kwenye that's why I take a very few number of people kwenye masuala ya training, kwa sababu sema nichukue watu 500, of course itakuwa it's a lot of work for me, lakini kwa namba ambao nimechukua watu ambao wako kwenye training, I have a maximum kwamba for the time being watu hawa ndo naweza nikawasimamia Na tunaweza tukawa tuna ongoing session kama hizi for clarification or have a small talk na nini, naweza nikazifanya.
Vitu Okay.
Yeah, kwa hiyo on my side this is okay. Wewe tu hapo kwenye maswala advanced, nenda slowly. Ukipata any kind of a challenge, hatuwezi kuwa nazo kila siku, lakini if you get a challenge today, weka hilo swali. Kesho ukipata challenge, weka hilo swali. Yakifika at least matano au sita, and then we can do clarification session kama hivi, and then you can move on.
Ah, okay, hapo mimi nimekusoma sana. And another thing nilikuwa na idea tu kama ungeweza kufanya hata boot camps. Unajua boot camps? Yeah.
Yeah, bootcamps it's on the way. Yeah, ndo maana na kwamba everything it comes with a certain things.
Ah, hiyo hiyo.
Hauwezi tu ukaja tu from there, okay, kuna training, kuna copy trading, kuna nini, kuna bootcamp, like a lot of things ambazo huyu yani so I want these people ambao wapo kwenye mentorship, kuna sehemu fulani wafikie. I want these people ambao wapo kwenye training, kuna sehemu fulani wafikie. I want these people ambao wapo kwenye signal program, kuna sehemu fulani wafikie. Watu wa trading psychology, kuna sehemu fulani wafikie. Alafu sasa tukishafika kule ndo tunasema okay, kwa mtu wa training bootcamp inatoa moja mbili tatu, mtu wa mentorship bootcamp itatoa moja mbili tatu. These people ambao labda mpo kwenye copy trading au mpo kwenye signals, kuna kitu moja mbili tatu kina comes out of it, and then from there mtu anaelewa okay, mimi nahitaji bootcamp au sihitaji bootcamp. Kwa hiyo everything vipo on the play, lakini tunaenda with a steps za kuweza kufanya execution ya hivyo vitu. Kwa hiyo don't worry, there is a lot of things, yani there is a lot of things that are coming. That's why unaona my schedule yangu inakuwa iko busy, tunapishana na nini, kwa sababu I'm trying to work not kwa haraka, lakini kwenye namna ambayo iko sahihi.
Haina shida. If in case of bootcamp, I'm all in, yani I'm all in. I'm so into in, yani into it. Kwa hiyo
Ah,
yeah, I think labda kama you have one more any
hapa. Ah, no problem.
Hello.
On my side naona tumeshakamilisha.
Yeah, me on my side hivyo. Mi nataka tu vile vile, sijui ni copy trading, sijui ni signals. I don't know. What do you suggest I get into?
I was just signal, sababu signal it will help you being active, na kuna ni copy trading ni everything is automatic.
Yani,
Ukisha link tu account wewe unaendelea na issue yako. Kwa hiyo for a person ambao unataka kujifunza zaidi it's not a best option, lakini kwenye trading signal ina maana unaona setup, unaona execution, unafanya mwenyewe, una break even, unafanya ni kwa hiyo kidogo inaamsha the I mean the learning process kwako.
Yeah, ina keep up